Kuna watu wanamsema Dudu Baya hawamjui. Niwaambie tu,
Ndio.
katika wasanii wenye roho nzuri, Dudu Baya ni kaka safi bora mwenye roho nzuri sana.
Dudu Baya.
Dudu Baya ana roho nzuri sana. Yaani uko kama Fid Q. Fidi Faidi Kubanda ana roho nzuri sana. Unajua watu wa Mwanza wana roho nzuri sana. Na ukiona mtu anaongea afeki, anaongea OG. Sema wewe ambaye umeweka vifeki vyako ndio utamind.
Kweli.
Lakini yeye anakupa elimu, anakufundisha na anakufundisha maisha ya baadaye, sio leo. Ndio maana Dudu mimi namkubali sana. Kwa hiyo swala letu la muziki na vijana wetu hawa bana, tufanyeni kazi na mimi mnisubiri, naachia ngoma mimi na Barnaba. Narudia tena. Naachia ngoma mimi na Barnaba. Ni bonge moja la goma ndugu zangu. Ila tu nawapa siri. Humo ndani Barnaba kafunikwa.
Kafunikwa.
Kwa mara ya kwanza.
Bana, swali langu la mwisho kwa H Baba, hili ndo la mwisho. Bwana, dada yetu Nandy amepoteza pete yake ya ndoa kaka. Hujamuonea huko mwanzo?
Alafu nyie bana, vitu vingine mnaulizaga vitu vidogo. Mwambie Billnass anitafute, mimi nimuonyeshe pete zilipo.
Bilasi?
Anitafute nimuonyeshe pete zilipo. Anitafute Billnass. Si pete zile kwa na vava zile.
Ndio.
Si zile kwa na vava za ndoa.
Ndio zile.
Ah, unajua sasa siku tuna roho nzuri sana. Mwambie Binenga nitafute. Jambo dogo sana.
Basi brother, mimi nakushukuru sana brother.
Tulia kwanza wewe.
Sawa.
Umeongea kitu kikubwa sana, unachukulia kidogo dogo. Pete ya ndoa inavuliwaga.
Mimi sijui.
Pete ya ndoa inavuliwa wapi?
Wengine wanasema kitandani, wengine wanasema huwa haivuli.
Pete ya ndoa huwa haivuliwi. Kwa kama mtu alivua, kuna kitu kilikuwa kinaendelea. Yaani unajua unapovua pete ni kwamba umekutana na mtu hautaki ajue kama wewe ni umeolewa, ndio unavua ile pete kuficha.
Umeolewa.
Sasa unavuaje pete ya ndoa? Sababu pete ya ndoa paka inatoa gharama kwenye kidole. Mimi sasa hivi si niko single ndio maana hamna kitu naelelea.
Lakini alisema Nandy kwamba ilipotea katika mazingira ya kutatanisha, katika mazingira
Haiwezi. Pete ya ndoa. Pete ya ndoa imeunganika mbingu na ardhi. Yaani ile unavovishwa imeunganika mbingu na ardhi. Kwanza hata ikitaka kupotea inakupa taarifa.
Pete ya ndoa.
Pete ya ndoa. Achana zile fake watu wanajivalia tu Kariakoo eti baby mimi nakupenda, anachukua mwenyewe anajivalisha. Pete ya ndoa unaijua wewe? Inakujulisha kabisa bana, mimi nataka kupotea kwa sababu ya matendo yako.
Baba, unamaanisha nini?
Pete ya ndoa huwa inapotea kulingana na matendo yako. Yakiwa matendo ya uovu uovu unamfanyia mwenzio,
Pete ina disappear.
pete huwa inatafuta njia kwenda, kwa sababu wakati una hapa pale mbele uliongea maneno mazuri sana ambao ndiye ameishi na hiyo pete. Maneno yako ukishashusha tu pete na yenyewe inaondoka. Kwa hiyo kuna kitu ambacho huwa kinatokea katikati ndio kinakuja kuleta shida. Lakini mimi sidhani kama kuna shida kati ya yeye na Billnass, sababu wao wanapendana, ni wanandoa na sipendi itokee baya. Mimi napenda wale watu waendelee kuwepo, sababu ni mfano mzuri kwenye jamii yetu kwamba msanii kwa msanii wameoana, na iwe mfano kwa watu wengine pia. Kwa hiyo respect sana kwa Nandy na respect sana kwa Billnass.
Asante sana. Bwana, nilikuwa napiga story na anaitwa kaka wa muziki wa Bongo Flava H Baba.
Mimi ndio nimepiga story. Mimi ndio nimepiga story na Mino TV na nimepiga story na Bina TV.
Okay.
Sasa unajua Mino na Bina, yani wewe nenda Mino Bina, ni vitu ambavyo bado vinashabiana.
Kweli.
Yaani Bina kwa Kongo ni kucheza. Bina Bina bana kana bina bina Bina. Wameimba kina Nyagomani na Zuu. Bina Bina. Sasa huyu Bina atuambie Bina ni nini? Kwa sababu ndo sielewi. Alafu sasa mwishoni unapiga Mino Mino. Sasa na mimi najiuliza ni nini? Kwa kuna Bina Bina Mino Mino. Sasa tuambie kuna nini hapo katikati? Jamani karibuni sana.
Asante sana.
Mimi napatikana hapa hapa ndo ofisini kwangu, mkija anytime karibuni Magomeni hapa.
Watanzania wanatamani kujua ni Magomeni gani?
Sio simu yako ndio inaita bana wewe.
Na kweli? Bana, H ana 16, alafu hiyo ni silver.
Alikiba anapiga. Naishi naye usubiri nikimaliza.
Hata
Ngoja. Na mheshimu nitampigia.
asante sana bro.
Ndugu yangu. Unasema silver.
Hapa tumesema
Mambo mazito, mambo mazito. Yaani kikubwa ni msanii anatakiwa uishi kwa heshima tu na kuheshimu.
okay.
Lakini mimi nasema tu mdogo wangu Jeshi, Konde Boy mjeshi, mjeda.
Yoyo. Bana mdogo wangu. Hebu nadhani suni nitawaelezea tu mimi na jeshi nini kinaendelea.
Wewe na Harmonize. Lakini sasa hivi naona upendo wewe na Harmonize, ushikaji wenu umerudi sana. Hata leo namuongelea huko humble kweli kweli.
AY alitukutanisha. Respect kwa bro AY ambaye ni Isaya, respect alitukutanisha akatuweka sawa na kuna kakitu kidogo ambako AY alijitolea kwa sababu ya Harmonize, akasema, na alimsema sana, alimwambia huyu ni kaka yako.
Ndio.
Mimi nimeiona vita H-Baba akikupigania wewe mpaka najiuliza H-Baba kawaje? Anapoteza watu wake kwa sababu yako wewe. Kwa hiyo bwana Ambwene Isaya, respect sana brother, ulinikutanisha na Harmonize tukazungumza, ni jambo zuri sana, na ngoma ya AY na Harmonize ni kali sana.
Ndugu yako. Na wewe ni mtu ambaye unahusika sana kuwaunganisha watu. Kumuunganisha Kajala na Harmonize umefeli wapi?
Mimi ni anko wake na Kajala. Kwanza cha kwanza ujue.
Sasa uncle, unafeli wapi?
Nyinyi ndio hamjui. Kajala anampenda Harmonize na Harmonize anampenda Kajala, wale wote wanapendana.
Kwa nini sasa unashindwa kurudisha ule ukaribu wao kama zamani? Sababu tunaona na struggle sana Harmonize kurudisha penzi lake sasa.
Ngoja tupate hela, atarudi.
Kumbe kisa salio.
Tukipata hela tu atarudi.
Kumbe ile ngoma ya Marioo kama amemwimbia Harmonize.
Ni hela si yani unajua.
Akujua kisa salio.
Si nataka hela kwa sababu gani unajua? Mimi ni anko wake na K. Paula mimi mdogo wangu, nampenda sana Paula. Mimi napenda mahusiano ya Paula na Marioo. Respect kwao, na mtoto alivyotoka vile, respect kwao. Naheshimu sana hicho kitu. Lakini swala la Kajala na Harmonize, subirieni kwanza Konde Gang tupate hela.
Konde Gang?
Tupate hela.
Mnamsikia mjomba wake? Kwa hiyo sasa hivi Konde hana hela za kumpa Kajala.
Subirieni tupate hela jamani, subirieni tupate hela. Ndio maana nimesema manko wangu niungeni magari tupate hela, atarudi. Kajala hawezi kumwacha Harmonize, anampenda, na Harmonize hawezi kumwacha Kajala, wanapendana. Kwa kifupi niungeni mimi haya magari. Mkishanunua huku jamani magari jamani, mnashindwa kuja jamani, jamani hali kama hii kweli jamani, mimi nauzia gari ndogo kabisa.
Alafu mpya kweli.
Mimi nauzia gari mpya jamani. Mnataka nini ndugu yangu? Mnataka nirudi Mwanza nimechoka. Njoni hapa Al Haras, nipo mimi hapa H-Baba. Ukija hapa Al Haras Motors utanikuta mimi H-Baba. Kama unavyoenda kumuunga Doto Magari, Doto Magari anajituma sana, ni safi kabisa. Isa Tambu safi kabisa, wanajituma na ni kitu kizuri sana. Sasa H-Baba, H baba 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 jitu moja hivi, afu magari kitonga. Alafu pia unalipa kidogo kidogo mdogo wangu, usiogope.
Kumbe nikulipa kidogo kidogo.
Unalipa kidogo kidogo, mimi nakupa gari, wewe endesha, tumia, unakuwa unalipa tu. Alafu ni siri yangu mimi na wewe tuna ofisi.
Asante sana brother.
Yes, karibuni sana, karibuni sana.
Asante.